Sana.
Ilikuchukua muda gani kufahamu muziki kwa level ambayo wewe mwenyewe ukaona kweli hapa naweza kufanya kitu?
Tuseme ni mwaka kwa level ya mimi kufanya kitu, lakini kuelewa kile ambacho nilikuwa nimefundishwa kwa shuleni nilitumia miezi 3 tu.
Mm. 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 Mm.
Mimi bahati nzuri mimi nikisema nafanya kitu nafanya.
Eh.
Nikisema hiki nafanya partially, lakini nilikuwa nakumbuka kwa sababu nilikuwa nacheza basket.
Mm.
Ikifika siku za mechi labda tunaenda kucheza, mara nyingi nilikuwa naenda siku za mechi kwa sababu nilikuwa najua pia.
Mm.
Kienda kucheza mpira usipokuja kwangu naanza kuhesabu mapigo.
Eh.
Au naimba do re mi fa.
Ah, unaanza kufanya
Sasa watu walikuwa wanashangaa, huyu jamaa ameanza kuchizi, ameanza kudata shuleni.
eh.
Lakini kumbe na count unakuta labda kuna wimbo nilikuwa na usolve kwenye NL zile nyimbo za liturujia kile kitabu.
Ukaona hapo napiga vitu vile eh. Mm. Mm.
Wimbo ulinishinda labda kuufungua na nini. Sasa unakuta nimeshaukalili. Pale nota zinaendaje? Sasa bahati nzuri na wale kulikuwa kuna kaka zangu wa form 5 na form 6 akina Machila walikuwa wanajua nota.
Mm.
Na mwenyewe aje kufungulia nakwambia pambana nao mpaka ujue.
Mm.
Na huo tunafundisha Jumamosi na wewe umeshapewa sauti ya tatu. Kwa hiyo unakomaa mpaka hivyo.
Mm.
Sehemu yoyote uliyoko unawaza muziki mpaka nikatoboa.
Mm. Mpaka ukatoboa. Hongera sana.
Ndio, asante sana.
Ulifanikiwa kuapply kile ambacho ulijifunza ukiwa seminari? Yaani baada ya kufanya yale majiundo, labda ulijua kufundisha au kupiga kinanda ukiwa seminari na ukafanya ukiwa pale, au ulifanya ukiwa umeshatoka seminari?
Mimi nimejifunza nikiwa form 2 hasa.
Mm.
Nimeanza kupiga kinanda nikiwa form 2 hiyo hiyo.
Ah, chap kwa haraka. Eh.
Form 2 hiyo kwa sababu mimi nilikuwa shuleni, of course kutumia muda mrefu sana shuleni kujua muziki.
Mm.
Na nilikuwa nikienda likizo naitumia vizuri. Mimi nilikuwa sisomi tuition. Wengine walikuwa wanaenda wanasoma tuition, mimi tuition hapana.
Mm.
Nikifika likizo ni kinanda. Na bahati nzuri kwaya niliyokuwa naimbia nyumbani walikuwa na kinanda, wakiniona tu niko nyumbani wananiachia kinanda, kwa hiyo nakaa nacho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa na kinanda, nimefanya mazoezi, kila kitu. Kwa hiyo huko napiga, nimeanza kupiga nyumbani kabla ya kuanza kupiga shuleni. Kwa sababu shuleni lazima lecturer akupitishe.
Mm. Akuone kwamba unafanya vizuri ili akupe nafasi.
Usije ukaharibu liturujia.
Mm.
Nyumbani of course unapewa tu, unakaa pale Mwalimu Nyanza anakupa nafasi, unaanza kupiga, ndio.
Mm.